Lakini ukaribu wangu mimi na wewe ulikuwa ni wa urafiki tu na sio vitu vingine.
Sawa, najua tuliongea tukayamaliza. Lakini Frank, kumbuka tulipotoka. Mimi siwezi kukusahau, nimeshindwa. Nimeshindwa kukusahau wewe. Nakupenda, nakupenda kweli.
Lakini mimi sikupendi Naila.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha?
Moka, simu yako imenishtua ujue. Nikasema sasa mwanangu tena nini? Sasa wakati nakuja hapo mitaa kati hapo nimekutana na dada mmoja hivi yule alifiwa na mdogo wake.
Ndio.
Nani yule? Nani?
Una muongelea mwana.
Ya, Mariam.
Ah, okay.
Kutana naye pale. Sasa kuna jambo moja ameniambia mwanangu. Ah, limenishtua sana.
Nakwambiaje?
Anasema kwamba anatokewa na mdogo wake.
Anatokewa na mdogo wake?
Eh, yani anadai kwamba yani anamtokea hivi, yani anamuona huyu hapa Latifa, huyu hapa.
Du!
Acha mwanangu. Yaani unajua kuna vitu vingine kama movie, lakini ndo maisha halisi watu wanaishi.
Ah. Hivyo vitu vipo.
Niambie mwanangu, maana sio kwa zile simu. Mara Naila akafanya nini sijui nini na nini yani. Haya mwanangu nazingua sana. Sio siri.
Unajua Naila amemtuma Maya kuja kuniomba namba yako ya simu. Yaani ni kitu ambacho kimenistajabisha sana. Kwa hiyo hata ile siku ambayo amekuja kuniomba namba yako ya simu sijampatia kwa mara ya kwanza. Nimdanganya nikamwambia umebadilisha namba na nini. Lakini nilitaka kwanza kukupigia simu nikujulishe hili swala. Isipokuwa ndio hivyo sijakupata hewani ile siku. Ila aliendelea kunisumbua ila ikabidi niwatumie tu. Kwa hiyo nitamani kukuuliza tu kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati.
Unajua swala la mimi na Naila wewe mwenyewe unalijua toka kitambo unajua. Yule Naila mimi siwezi kuwa naye. Sio kwamba mbaya, hapana. Ni binti mzuri, mrembo, wewe mwenyewe unamuona. Kwa hiyo tunajua unakuja wapi? Unajua mimi mambo ya mapenzi haya sio vitu vyangu. Cha kwanza. Alafu isitoshe yule ni binti ambaye tunafahamiana naye vizuri. Sasa nikimuumiza nini?
Nikwambia kitu kimoja Frank. Yaani katika dunia sasa hivi kumpata mwanamke ambaye anazijali hisia zako, anakupenda, anajali muda wako, ni wachache sana. Asilimia kubwa ya wanawake wa sasa hivi wanajali keshi.
Ni kweli. Kweli.
Ukizingatia yule binti ana kazi yake nzuri, kwa nini usimpe nafasi?
Mokan. Shida sio kupenda, shida sio kumpa nafasi. Shida ni moyo wangu unaweza kumtunza Naila. Yaani shida ndo hapo. Umeelewa? Alafu mimi nahofia sana kama hivyo ni rafiki yake mzuri na dogo na nini. Sasa sio vizuri, hata Maya mwenyewe ataona da bro anazingua, si unajua?
Ndio. Sawa bwana, mapenzi huwa hashauri vitu vingine unajiongeza tu mwenyewe.
Vipi bi mkubwa yupo?
Bi mkubwa yupo. Vipi kuhusu swala lako la unaniambia utarudi tena kazini lakini muda unazidi kwenda na kuona upo au mmehamisha makazi huko?
Kuhusu swala la kazi mimi nitaenda tu. Sema unajua nilikuwa namsikilizia kwanza dogo, si unajua hali yake sio nzuri vai.
Ah, okay.
Alafu isitoshe anti amekuja, shangazi yetu yupo hapa sasa hivi. Kwa hiyo lakini nafikiri soon tu nitaenda job. Lakini nilitaka kusahau kitu kimoja Mokan. Kuhusu hili swala la nani huyu Mariam.
Ndio.
Alikuwa anahitaji mganga. Na wewe nakujua hayo ni mambo yako sana. Kwa hiyo hebu angalia kama kuna mtaalamu mzuri ili aweze kumsaidia huyu dada. Maana unajua kutokewa na mtu aliyekufa mwanangu.
Kweli uko sahihi.
Kwa hiyo hebu fuatilia hilo jambo basi.
Sasa ndio mtaalamu wangu ambaye mimi huwaga namtumia mara nyingi kwenye mambo yangu. Huo ndo nadhani ndo mtu ambaye sahihi angemfaa yeye. Maana asilimia waganga wengi ni matapeli. Si unajua mjini hapa.
Uhakika.
Kwa hiyo yule nimewasiliana naye wiki iliyopita. Baada ya kuwasiliana naye akaniambia yupo mkoani kaenda kufanya hayo mambo, kushughulikia mambo hayo kitaalamu. Lakini sijawasiliana, sijapatikana naye kuwasiliana mpaka sasa hivi, labda nijaribu kumtafuta alafu itabidi nikupe mrejesho.
Basi sawa, fanya hivyo tumsaidie.
Basi haina shida, ndio tukamwangalia basi mama kidogo hapo ili kabla hujaondoka umuone, maana sio.
Au si? Ah, ngoja nimcheki kitambo sana mwana.
Kweli.
Siku ya
Yaani mpaka umekuwa mkubwa jamani, sijawahi kuona. Yaani nakusikia tu kakaangu ananiambia na binti yangu kumshakuwa mkubwa jamani. Sasa mimi nisingejiongeza kuja hapa mjini ingekuwaje sasa? Si nisingekuona jamani. Ila na wewe umwambie baba yako akulete nyumbani.
Sawa shangazi, mimi nitaongea na baba. Maana kuna wakati mwingine anapata likizo hapa na kwaga nipo mwenyewe hapa nyumbani, siendi popote. Na baba naye sasa hivi ana mambo mengi kaa nini. Kwa hiyo mimi nitaongea naye atanileta.
Sawa, ndio umwambie tena, maana sisi tujue tushakuwa ndugu. Yaani sisi tumeshakuwa ndugu. Kwa sababu yani baba yako na marehemu kakangu yani walikuwa marafiki sana. Na urafiki wao hawajaanza leo, wameanza muda mrefu tokea hapo shuleni. Yaani wanasoma shule ya msingi mpaka wanamaliza elimu zao huko. Mpaka kakaangu naye maskini ya Mungu anakuja kushawishiwa na baba yako, anakwenda mjini, anaanzisha maisha yake na yeye na familia yake. Yaani yote unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo.
Shangazi, baba yake hivi na babangu rafiki wao ulianzia zamani, tangu anasoma msingi mpaka sasa hivi babake nani kafariki.
Yaani urafiki wao ulikuwa kwa muda mrefu sana. Yaani kwamba wa muda mrefu ni wa muda mrefu yani. Yaani sijui kama nyinyi mtauweza urafiki wenu wa sasa hivi. Nyinyi sasa hivi hamna urafiki wa kweli, tatizo lenu. Hata kwenye ndoa hamdumu. Yaani mimi mwenyewe unavyoniona, mimi mwenyewe mume nimetafutiwa, nimeletewa, nimeolewa, nimeishi na mume wangu mpaka anakuja anafariki, tuko pamoja.
Shangazi, umetafutiwa mume? Makubwa. Mara mimi unitafutie mwanaume uniletee. Sio kweli.
Umeona? Ndio maana nimesema nyinyi watoto wa sasa hivi hamwezi kuishi karne yetu sisi ya zamani. Yaani hamwezi kabisa. Yaani umeona sasa wewe unaanza kushangaa mimi kutafutiwa mume. Ndio maana mimi nakwambia nyinyi watoto wa sasa hivi ndazi wenu mna mambo mengi. Yaani nyinyi mna mambo mengi mno. Na ndio maana hata urafiki wenu hauwezi kudumu kwa sababu hamna mapenzi ya dhati kabisa, yani kutoka moyoni.
Sio kweli shangazi. Hata kama mimi sasa hivi ndio niletee mama mwanaume huyo hapo olewa, mimi nakataa.
Na mimi nalijua hilo kama utasema hivyo. Kumbe Frank yuko huku.
Ah, shangazi. Karibu.
Ah, asante. Maana nakutafuta kwa sababu yako kote haupo. Kumbe uko huku.
Nimekaa huko. Ulitoka?
Ah, nilitoka ina kumwona baba yako mdogo.
Ah, ajabu.
Ajabu.
Sawa auntie. Nipo nimekaa huko kidogo. Unajua mimi makelele kelele kuna wakati huwa sipendi. Sasa nimeona huko kina Vai wanaangalia TV nikaamua mimi nije nikae huko.
Sasa mwanangu, unajua kama marehemu babako ameacha mtoto?
Mtoto? Hapana kwa kweli. Sifahamu. Wapi?
Hapo mtaa pili hapo kwa Makishki hapo. Yule mama anayeuza uza genge baba.
Mama Kishki huyu muuza genge hapo?
Ndio huyo huyo.
Ah. Ina maana kuna ndugu yetu pale.
Kuna mdogo wenu pale.
Lakini shangazi, hivi kwa nini baba alishindwa kuwa mwazi kwenye vitu vya msingi kama hivi? Ah, sawa, mimi naweza nikaelewa. Vipi kuhusu Vai? Naye atalielewa hili?
Sikiliza mwanangu, nyinyi bado wadogo. Yaani baba yenu alikuwa, yani mimi ndo kama msiri wake, na ndo maana ameniambia jambo hili. Na mimi nimeona kukaa kimya hivi hivi bila kushirikisha nyinyi na kwa sio vizuri. Na yule mtoto atakuja atakuwa. Ndio maana nikaja nikaona nikufikishie wana taarifa hizi. Ikiwa wewe ndo mkubwa.
Mnakosea sana auntie. Yaani huo ni ukweli, mnakosea sana. Kwa sababu mwisho wa siku mnaweza mkafanya watoto wakaishi maisha ya shida. Kwa sababu yule ni mtoto wa nje. Haya, sisi leo hii tutaamini vipi kama kweli yule ni mtoto wetu au ni mdogo wetu aliyekuwa kwamba baba hayupo tena? Sio rahisi.
Mimi ndo shangazi yako, naelewa kila kitu. Ndio maana kwamba yule mdogo wenu atabaki kwa mdogo wenu. Na Vai nitampa taarifa zote naye.
Sawa, wa jinsia gani?
Wa kiume.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 5, kwa kubwa kubwa hivi kidogo.
Okay. Sawa, hamna shida. Nimekuelewa.
Basi mimi nafanya kazi zangu.
Haya, sawa. Ndio mueleweshe na Vai sasa.
Haya, nitamwambia.
Mzee hajarudi mpaka sasa hivi.
Yaani babangu mimi ana hata muda maalum. Yaani muda wote anarudi.
Mzee wangu ana mambo mengi. Ndio maana hataki hata kuoa.
Mwanani kwa mfano, na ikaika hizi ya mwanani.
Sema mwacha leo jana, si unajua bado kijana.
Kwa jana gani? Makubwa.
Mtoto mwenyewe ndio kwanza wewe hapo. Kwa hiyo mwache kutafutia wadogo zako sasa hivi. Mwe hata watano, wanne mnaruka ruka huko ndani.
Makubwa. Haya, karibu.
Ndio nishafika. Nakusikiliza.
Nela mimi anavyonisumbua sina hata raha. Maana muda wote Frank Frank na yeye. Kwa mimi hata sielewi mmegombana au mjagombana. Maana mimi hata simuelewi kabisa.
Yaani Naila wewe. Yaani imekuwa kila sehemu Naila, kila sehemu Naila. Lakini mimi mbona Naila nishamwambia ukweli. Mimi na Naila tushai kukaa chini tukaongea na nikamueleza kabisa kwamba mimi Naila siwezi kuwa naye. Si nilimwambia?
Kwani ka Frank hamjawahi kugombana? Maana mimi Naila anavyonisumbua nakosa hata amani.
Sijawahi. Sijawahi kabisa.
Makubwa.
Sikia nikwambie. Unajua mapenzi ni hisia. Sawa? Sasa mimi siwezi kuanzisha mahusiano na Naila aliyekuwa sina hisia naye. Sijui unanielewa. Yaani sijawahi kumfikiria, sijawahi. I don't care ni mtoto mzuri. Yaani haijalishi kwamba ni mtoto mzuri, ana kila sifa na nini, amesoma eh. Lakini kwenye moyo wangu mimi Frank hayupo hata kidogo. I swear nakwambia. Yaani hayupo kabisa.
Anakupenda ukiona hivyo ndio maana anakung'ang'ania. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mpe nafasi ya mwisho uone atafanya nini.
Shida sio yeye kunipenda mimi. Shida ni mimi Frank kumpenda Naila. Hapo ndo kazi inapoanzia. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna msemo unasema safari moja inaanzisha safari nyingine. Mwanzo wa mahusiano ndo mwanzo wa ndoa pia. Sijui unanielewa? Sasa naweza nikaanzisha mahusiano naye, kesho ikatokea kitu kinachoitwa ndoa. Halafu hakuna upendo katikati yetu. Unahisi nini kitatokea? Kuwa makini sana, usije ukakosea kuolewa.
Yaani hapa mwenyewe Jumamosi nimemwambia aje nimlete kwenu.
Kumbe ni mweo. Na ile ni chizi eh? Yaani umlete wapi kwa kina Frank?
Ndio.
Unaona una akili umesoma kumbe punga kabisa yani.
Sasa kaka mimi ningefanyaje kwa mfano? Maana mtu mimi kila wakati yani sikai kwa amani. Ningefanyaje sasa?
Acha ujinga mama. Sawa. Tena usije kusubutu kumleta yule mwanamke pale kwetu. Hapajui kabisa. Sasa ole wako uje umlete. Utanikosea. Sawa. Mwambie anipigie simu.
Sawa.
Mimi naondoka baba. Muda ushaenda.
Ndio umekasirika.
Umenichanganya.
Mambo vipi dadake?
Fresh mzima.
Safi za tangu siku ile.
Kwanza tangu siku ile sisi tuko poa tu.
Okay, hivi Thomas bado hajarudi?
Thomas bado hajarudi na hata sijajua ana shida gani. Maana kaondoka hata jirani zake si hajatuaga pale nyumbani.
Alafu kuna swala la msingi ambalo mimi nilikuwa namtafutia unajua. Yaani mpaka nashindwa kuelewa kwa sababu hata mwenyewe nikimtafuta huwa simpati. Cha zaidi nashindwa kuelewa ni sababu gani amefanya mpaka aondoke na sijui ameenda wapi. Au kuna kitu chochote ambacho nakijua kati.
Mimi siwezi kujua. Maana kaondoka hajaniaga, angeniaga ningejua. Kaondoka hajaniaga. Ipo hivyo. Kwani unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo juu hivi na ndo napoelekea sasa hivi.
Samahani lakini naweza nikapata namba zako?
Ah, namba zangu mimi za simu?
Hata akija naweza nikakupigia bwana fulani amerudi.
Oh. Okay, basi labda uandike zako.
Haya.
Basi poa, tutawasiliana.
Haya, asante.
Swami.
Richard, usinishike. Hivi unajua ulichonifanyia wewe? Ulichonifanyia na kiona sawa?
Ila Swami, unajua kabisa ni kiasi gani nakupenda. Na kila siku huwaga nakwambia lakini hunielewi.
Wewe, hapa sijakufuata wewe. Nimemfuata dada yako. Ndio unibake? Eti nakuuliza, ndio unibake wewe?
Nifanya hivyo kwa sababu nakupenda. Jaribu basi kunielewa.
Yaani siwezi kukusamehe. Hata nikikusamehe haiwezi kusaidia chochote. Na hichi kitu lazima nitamwambia dada yako tu.
Ila mimi nakupenda hivyo hivyo. Swami.
Hivi huyu Maudodo ana shida gani jamani?
Mimi alisema mdogo sijajua ana shida gani. Wewe mwanao.
Kwa sababu kuondoka kwa mume wake na kwenda kwa huyo muhuni wa mtaani kweli kakusudia nini?
Sasa mama mdogo, umeona Maudodo unayemsemea wewe hapa sasa hivi. Sio tu kwa mumewe, hata kwa yule mwanamume wake wa mtaani hayupo.
Hayupo tena?
Hajulikani kaenda mji gani na kwenye simu hapatikani.
Hapana. Mimi nadhani huyu kaenda kwa mume wake James.
Sio kweli. Kwa hilo nakukatalia. Maudodo hayupo kwa mumewe wala hayupo kwa huyo mwanaume wake wa mtaani.
Kaenda wapi sasa?
Mimi sijui.
Isije kama mnasema kapata danga jipya, kumbe kajiua au kajiamulia tu maamuzi yake mengine yani.
Mdogo, Maudodo kujiua hilo mimi nakataa. Hadi kesho nakataa. Kwa sababu gani? Maudodo yule mtu mzima ujue. Alafu Maudodo mambo yake huyawezi. Wewe mtu mzima lakini Maudodo mambo yake ya kiutu uzima zaidi. Usikute labda akapata danga jipya shoga yangu kaenda kujifungia.
Haya, na yule shoga yake anayemshauri ujinga hajamwambia kweli alipo?
Angejua sasa yote tushajua.
Kwa hajamwambia hata yeye yuko wapi.
Na hisi hajamwambia.
Sawa. Tutajua tu alipo.
Ila itakuwa yupo tu. Atarudi. Ipo siku atawasha mamake kazima simu yake, hataki kusumbuliwa na sisi, hataki kusumbuliwa na muuni wake na hataki kusumbuliwa na mumewe. Na ndio maana kazima simu.
Basi sawa, tuangalie itakavyokuwa.
Ila mama mdogo, mimi hapa mwenzio nimekuja na shida zangu, na shida zimenifika hapa yani.
Shida gani tena na wewe unaanza? Haya, shida gani?
Mimi nadaiwa mwenzio hela kodi, nakwambia hadi naona aibu siku mama wa nyumba atakaponitolea vitu vangu ndani kuniambia nirudishe nyumbani.
Mwanangu mimi sasa hivi hela sina. Yaani hela nilokuwa nayo leo ndo nimeenda sokoni, nimechukua vitu ndo nimejaza hapa. Maana nimeishiwa kabisa, ningekuwa nayo ningekupa mwanangu, lakini sina. Sasa sijajua utafanyaje hapa.
Du, mdogo, kazi zangu zilikuwa zimeyumba siku mbili hizi. Mimi ikifikaga mwezi tu nampaga ya miezi 6. Sasa hivi kazi ngumu toka Ramadhani ilivyoisha, mama mdogo, kazi ngumu wewe. He.
Uvumilie na wewe ujitahidi.
Yaani usikae mpaka ukaishiwa kabisa wakati unajua tarehe inakaribia hiyo hapo ya kulipa kodi. Kwa nini ujiweke kidogo kidogo ukasubiri mpaka mtu aje akuzalilishe?
Amna, nitaongea naye tu mama mwenye nyumba na imani atanielewa. Nitaambia mama nyumba na hela yangu ya mchezo hapo naisubiria. Akinielewa nikishachukua nitampa. Basi mambo mengine ataendelea.
Basi sawa. Hamna shida.
Sema mdogo hamjapika maana nina njaa hapa, tumbo lote linaunguruma huko tumboni.
Nilikuwa nataka nini nianze kuandaa hapo nipike, umekuja nikasema kwanza tuongee baadaye tena hapo. Tuandae mambo ya kupika, wewe usijali mwanangu, subiri hapo tupike ule ndio uondoke.
Ah, sawa, mimi nitakaa hapa nisubiri kwa chakula maana nikiondoka na njaa nitavurugwa, naweza ngadondoka njiani.
Basi wewe subiri hapo tupike. Basi subiri tupike hapo ule ndio uondoke, usije kuondoka kama hujala.
Ah, mimi sijui nikae zangu hapa chini. Ah, sio kwa kuchoka nilipochoka.
Basi.
Frank, kwanza karibu, nashukuru kwa kuja. Pia sikutegemea kama ungeweza kuitikia wito huu. Na chengine, pole kwa msiba. Nimesikia kilichokukuta.
Asante, nashukuru tushapoa.
Frank, kwa nini umekuja Dana bila hata kuniambia kama umekuja Frank? Eh?
Naila, mimi sijaja leo kwenye sherehe. Na wala sijaja kumtafuta mtu. Mimi nilikuja kwa ajili ya msiba babangu.
Frank, maneno gani hayo unaniambia mimi? Eti kwamba ukuja da kumtafuta mtu. Shida nini kwani? Eh?
Mimi sioni kama kuna shida yoyote hapa. Mimi nafikiri tungefocus kilichotukutanisha hapa.
Hivi Frank, unajua nakupenda kiasi gani? Yaani nakupenda Frank kiasi kwamba siwezi kuishi bila wewe. Please, naomba usinifanyie hivyo. Nimehangaika kukutafuta sana ili mradi nipate nafasi ya kuongea na wewe. Lakini wewe haunipi yani ushirikiano wowote ule Frank. Nimekukosea wapi kwani?
Lakini ukaribu wangu mimi na wewe ulikuwa ni wa urafiki tu na sio vitu vingine.
Sawa, najua tuliongea tukayamaliza. Lakini Frank, kumbuka tulipotoka. Mimi siwezi kukusahau, nimeshindwa. Nimeshindwa kukusahau wewe. Nakupenda, nakupenda kweli.
Lakini mimi sikupendi Naila.
Lakini vitu ulivyonifanyia wewe Frank vimefanya mimi nikupende, kunijali, kunithamini, kuniheshimu, kunipa mawazo pale ambapo nimechanganyikiwa, kunifariji. Vitu hivyo vinatosha sana mimi kukupenda. Sasa iweje leo hii unaniambia eti kwamba hakuna mapenzi kati yetu? Siwezi mimi kuishi bila wewe, siwezi.
Nakuelewa sana Naila, lakini kwambie jambo moja. Mapenzi huwa hayalazimishi. Huo ni ukweli.
Frank, unanichanganya. Yaani hata chembe hisia huna kwangu Frank. Munitazame. Nina kasoro wapi mimi? Eh? Ni nani huyo ambaye anakuchanganya akili mpaka unioni mimi na unanitamkia maneno kama hayo Frank? Kweli?
Okay. Sikiza nikwambie Naila. Ukijua ukweli uliopo nyuma ya pazia, huwezi kaa unipende tena.
Elewa. Mimi ndo nataka huo ukweli ni ufahamu ili nijue shida ipo wapi. Mimi ndo nautaka ili kama nikiumia nianze kuumia sasa hivi, nikija kupona nimepona mazima. Niambie huo ukweli uliojificha.
Unachokitafuta wewe ni maumivu na sio furaha.
Mimi ndo nayataka maumivu kupitia kwako. Mimi sijali, nakupenda wewe. Nipo tayari kwa lolote lile. Naomba uniambie kwa kitu ambacho kipo nyuma ya pazia ili unitoe kwenye hili giza nene Frank.
Ukweli ni kwamba sikupendi.
Mimi nipo radhi kwa lolote lile. Nipo tayari kwa chochote kile Frank. Rudisha moyo wako nyuma. Kumbuka tulipotoka. Mbona umebadilika kiasi hicho Frank?
Lakini sikuwahi kukukubalia mimi, wala hatukuwahi kuwa wapenzi.
Lakini tulijaribu.
Tulijaribu. Kufanya nini?
Tulijaribu kuwa wapenzi Frank.
Yale hayakuwa mapenzi, ule ulikuwa ni urafiki wa kawaida.
Hivi Frank, unajua nakupenda kiasi gani?
Pole kwa maumivu. Na asante kwa kunipenda. Uwe na siku njema.
Frank! Frank!
Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha? Oh, tulianza kwa tabasamu, mikono yetu pamoja,